Mama mchungaji akaingia ndani bwana, kwa ajili ya kuweza kupumzika na mumewe, lakini mume wake hana hata furaha na mkewe, kageukia zake upande wa pili. Sasa mama ikabidi asogee taratibu kwa mume wake, akamgusa mumewe. Hey, stop. Stop it. Stop. Sogea huko. Jamaa hataki mkewe amguse. Stop it. Basi mke akasogea pembeni pale.
Watch
Anasema lakini mbona unapenda kuangalia video chafu
than sleep with your own wife.
na kuanza kufanya masturbation wakati hutaki hata mke wako akuguse?
See,
Pastor Dickson, huyu mke umepewa na Kristo. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu kiasi hicho? Akamcheki, akamwangalia.
Have you looked at
Hivi umeshajiangalia wewe? Ushawahi kujitazama kidogo? Eti bibi akashangaa. Kwa nini mume wake amemwambia hivyo? Ikabidi atoke aende akajitazame kwenye kioo. Labda pengine ana kasoro.
You are like three
Akamwambia yani unaonekana kama wasichana watatu.
in one. Three.
Yani wasichana watatu wanatoka kwenye mwili wako.
Instead of
Yani umenenepa, una minyama. Yani sitaki hata nikuone. Sitaki hata nikuguse. Sitaki.
put the name calling.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nimenenepa, hutaki hata kuniona.
Got it to that.
Anasema ndio, mume wako napenda vipotabo bwana.
I am the must tell you the
Sio wewe.
must tell you
Yani size ya vibinti ninavyovitaka hapo kwenye mwili wako vinatoka vitatu.
to run that my head.
Kwa hiyo acha kunichanganya kabisa. Sitaki hata unishike.
And yeah, talking to me about
Tena hata kuzungumza na mimi sitaki.
shame.
Mpuuzi mkubwa.
No.
Shame on you.
Hey!
Hey!
I have a long day to I need to rest.
Tafadhali. Yaani nahitaji kupumzika. Naomba usinisumbue tena. Pastor anamuona mkewe kama kinyaa. Yale maneno yalimuumiza sana mama mchungaji. Alijikuta anaumia isivyo kawaida. Yaani sasa hivi anaonekana kibonge. Anasema sawa, sawa. Mama mchungaji afanye nini? Kabidi arudi kitandani tu. Lakini yale maneno yalimchoma kweli kweli. Yaani pastor anahitaji vibinti vipotable. Sasa leo ofisini yule binti ambaye aliamua kwamba inahitajika maombi ya siri amekuja kukutana na pastor.
Yes, yes.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Arugata, ekoto, ekoto, ekoto.
Anza kuomba, ananena kwa lugha.
Aha. Sister Rose, there are two angels and one just whisper
Dada Rose, kuna malaika wawili ambao wanawasiliana na sisi direct hapa, na wananiambia kwamba tatizo lako lipo katikati ya miguu yako.
is in between. Yes, yes. Between your legs
Yaani katikati ya miguu yako ndani kabisa.
is to
Kwa hiyo malaika wananiambia unapaswa kuvua nguo yako ya ndani.
the pants. The ways of God, ways of man,
Njia za Mungu si sawa na njia za mwanadamu.
carnally minded.
Kama unahitaji changamoto yako itatuliwe, unapaswa kunisikiliza, la sivyo mauti ipo karibu yako. Haraka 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 haraka, vua nguo yako ya ndani. Binti wa watu akavua nguo yake ya ndani. Ishikilie, ishikilie, ishikilie. Ndio, ndio. Pastor ananena kwa lugha, anaambia tunapaswa kuipaka mafuta ya upako, tuianointi.
We are anointed.
That foul spirit.
ili hizo roho chafu zote zipotee.
Yes.
Ndio.
This is Are you ready?
Sasa tunakwenda hatua ya pili. Hili ni zoezi la kiroho zaidi. Uko tayari?
This is a spiritual exercise.
Hili ni zoezi la kiroho.
You see, Abraham, I see
Zoezi la kiroho. Kama jinsi Ibrahim alipotaka kumtoa mwanae Isaka zabihu, alitayarisha madhabahu.
today in between
Na sisi leo tumetayarisha madhabahu yetu hii hapa.
spread your legs
Hii ndo madhabahu yetu.
to the altar.
Usiogope. Hii ndo madhabahu.
Abraham lifted Isaac.
Ibrahim akamnyanyua Isaka mwanae, akamweka juu ya madhabahu ili aweze kumtolea Mungu sadaka.
Spread it.
Neno la Mungu linasema hivyo. Angalia.
That super.
Pastor akaanza kunena kwa lugha. Nena kwa lugha.
Is it? I see it coming out.
Lakini ghafla mlango ukafunguliwa. Hey, umebarikiwa.
Be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu. Hey.
Bless you.
Hey.
Yes.
Yes.
Yeah, go. Just, no, don't worry. Keep it, keep it.
Usijali, usijali.
You can go.
Unaweza kwenda.
Later.
Asante pastor.
Yeah.
Asante pastor.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory
Hallelujah. Glory to God.
to Jesus.
Jamaa akachukua ile nguo ya binti ya ndani akaificha.
Thank you, Lord.
Thank you Lord. Amekutwa na secretary.
How many times I told you?
Ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia kwamba usiingie kwenye ofisi yangu bila kugonga mlango?
Saved you from temptation.
Anasema nimekuokoa kutoka kwenye majaribu mchungaji.
Thankful.
Unapaswa kunishukuru. Sekretari akaja akaketi karibu yako.
Love for you.
Akamwambia hivi, kwani mimi sikutoshi? Yeah?
Why do you keep feeding?
Vitu vyote ninavyokupa
That could get messy.
havikutoshi mpaka unaanza kuamua kula kondoo.
Hey, Sophia.
Hey Sofia, tulia bwana baby.
Spreading the leg from there.
Tulia bwana.
Stay.
Usiende mbali na mimi.
And my favorite.
Si unajua wewe ndo ninayekupenda. Wewe ndo kipenzi changu jamani.
Nobody can take your place in my heart.
Embu, unajua kabisa wewe ndo umeingia ndani ya moyo wangu.
And made me your side chick.
Sikiliza. Naomba uniache.
Sophia.
Sikiliza Sofia. Sofia, wewe ndo kila kitu kwangu.
I had my
Please.
Tafadhali please please please. Niache.
I mean, the main thing, Dick, I'm not.
Niache. Na mambo mengi sana Dickson.
I'm something bigger.
Naomba niondoke.
We have a bigger issue to deal with.
Sikiliza. Kama utaacha hizi tabia.
It's about that idea.
Sikiliza Sophie. Ninalo wazo moja.
Miracles.
Miujiza.
You made fake miracles.
Miujiza nini? Anasema nataka tutengeneze miujiza feki.
Last time there was, it didn't make much of a difference.
No.
Sikiliza. Huoni kwamba ni vitu tofauti vya kwambia? Sikiliza.
Go larger.
Tunatakiwa tutengeneze muujiza feki mmoja ambao utafanya watu wote kusikia habari za kanisa letu. Muujiza kumfufua tamfu. Tunamfufua mtu. Kwa hiyo tunahitaji kupata waigizaji angalau watano. Okay. Pastor anataka kutengeneza muujiza.
Yes, we get work. Yes, we need 7 actors this time.
Tunahitaji waigizaji watano. Okay, sawa. Wakati anazungumza na mara ghafla Pastor Tony naye huyu.
Pastor. Pastor Tony.
Pastor Tony. Bibi secretary ikabidi aondoke.
Pastor.
Pastor.
Yeah.
Ndio.
How was the prayer meeting? Oh, powerful.
Anasema nilikuwa nimetoka
Powerful. If I
kwenye mfungo.
about
Nimemaliza maombi muda si mrefu. Na nilikuwa nataka pia nikwambie kwamba unatakiwa uendelee na uinjilisti mtaani kwa ajili ya kuweza kuwahubiria watu habari za Mungu na kuzidi kuambia kuhusu kanisa letu.
I you know your prayer make the
Jumapili ya leo ya ifuatayo hii nafikiri itakuwa ni Jumapili yenye miujiza mikubwa sana, ili watu waweze kuja wapokee kile ambacho Mungu amesema na mimi kwenye maombi ya wiki hii.
talk to me. Okay? Can't come. See, it's
Okay, sawa, haina shida. Hem, subiri.
so this is the very
Sasa mzee mzima bwana Pastor Tony kaingia mtaani, anaenda kufanya uinjilisti, anawafundisha watu neno, lakini pia anawakaribisha katika ibada zinazofanyika katika kanisa lile
was rich. Yes.
Jumapili.
Isabel, Isabel.
Wakati huo Pastor Tony yupo pembeni huko kapata kamchumba mzee kabibia kanaitwa Isabella. Anambia, naona unaongea Kifaransa vizuri.
French. Hmm? You
Uko makini sana. Lakini nikwambie tu kwamba wewe ni mrembo sana jamani Isabella.
I've been talking to you about the gospel, but you don't need.
Nataka niongee na wewe habari za uzuri wa Mungu. Lakini mbali na kusifia uzuri wa Mungu, lakini pia nikusifie na wewe Isabel.
Christ
Ni binti mrembo. Kristo amekuumba wakati akiwa ametulia kabisa. Hongera.
is the Lord.
Praise the Lord. Huku Tony anaendelea kuwahubiria wanawake habari za Mungu. Pastor Tony amenyooka. Pastor Tony hana makando kando.
The Bible says, with the heart man believes, with the mouth confession is made unto salvation. Let me tell you.
Lakini wakati huku kwa Pastor Dickson anambia, unajua watu wengi wanashindwa kusifia kazi njema ambayo Mungu ameifanya kuumba wanadamu.
Because if I sack them, you
Hebu angalia Mungu alivyotulia akakuumba mwanamke mzuri kama wewe Isabel. Ukitabasamu Pastor Dickson achanganyikiwa. Kwa nini nisisifie matendo makubwa ya Mungu aliyoyafanya kwako? Yeah?
come close.
Sikiliza, wewe unapaswa kunifanya mimi niwe rafiki yako na wewe uwe rafiki yangu.
Don't be scared.
Hem, sogea karibu yangu. Unajua Mungu Yesu alisema tupendane, tupendane.
Well, you hmm? Let me tell you.
Sasa nashindwa kuelewa kwa nini wanadamu siku hizi hatupaswi kupendana. Sasa sikiliza, nige namba zako za simu.
This is the Lord Jesus. I confess
Huku jamaa anaomba namba za simu, wakati wa Pastor Tony huko anawafundisha watu namna ya kumpenda Mungu, namna ya kumjua Mungu, namna ya kubadili maisha yao na kumkabidhi Mungu maisha yao.
was you saved. Simply church this Sunday.
Kule Pastor Tony anasifia uzuri wa mwanamke Isabel na namba za simu juu.
God took his time.
Anasema Mungu akupe nafasi nyingine, Mungu akutende.
I would chat you up.
Nitazungumza na wewe baadaye.
Don't walk too fast, eh?
Usitembee haraka haraka, eh?
Can
Sawa, eh? Tembea polepole jamani, ni kuangalia mtoto umeumbwa. Mungu amemaliza muda wake kukuumba wewe. Ashe, hii ni kazi ya Mungu.
God's work.
Kimwangalia Pastor Tony kule, Pastor Tony anaendelea na injili. Yeye ni kukagua tu warembo. Basi
Let me give you our church flyer.
ngoja nikupe kipeperushi cha kanisa letu.
And this is the
Na hii hapa ni kwa ajili yako. Litaonyesha ni wapi kanisa letu lilipo, lakini pia muweze kuja kwa ajili ya maombi na maombezi.
observation at the back of the look that.
Na nikwambie, kija kanisani kwetu hakika utapokea kile ambacho unatamani kukipokea.
Praise the Lord. Something
Praise the Lord.
this Sunday.
Okay, sawa mheshimiwa, hakuna shida baba.
Thank you, sir.
Mungu akubariki sana.
See you in church.
Hamna shida, tutaonana kanisani. Pastor Tony kawahubiria wawili hao na wamemwahidi kwamba watakuja kanisani katika siku ya Jumapili. Wakati mabinti wanapita pale, yanakwambia Pastor Dickson anawaangalia kweli kweli, anawamezea mate, ambaye ipo siku tu. Basi akarejea zake kwenye gari. Pastor Tony naye kamaliza uinjilisti na akarejea kwenye gari ili waweze kuondoka. Lakini tabia za Pastor Dickson ni kama jinsi unavyojionea, sio za kawaida. Ni kama vile ana pepo, tena pepo ambalo sio la kawaida. Yaani nafikiri hata ni shetani yupo jumla jumla kwenye maisha yake. Okay. Sasa wakati wanasonga mbele, Pastor Tony na Pastor Dickson.
Pastor Tony, man of God.
Pastor Tony ndio man of God.
You have a lot on you.
Anasema una mengi sana kwenye akili yako, si ndio?
No.
Hapana.
Decide, young man. Wake up.
Amua kijana, fanya maamuzi.
Man of God.
Ndio man of God.
I'm speaking to you.
Ninatumia muda mwingi sana kuzungumza na Mungu.
I was wondering if you
Nilikuona muda mwingi sana ukizungumza na yule binti. Ulikuwa unazungumza naye kitu gani?
see that the Lord directed me.
Anasema muone yule binti. Hakika Mungu alimuumba.
That woman.
Mwanamke ana umbo la mvuto.
Yeah.
Yaani alipokuwa anazungumza na mimi ni kama vile alikuwa anaamsha vitu fulani ndani yangu.
King to her. It's the call. That's deep.
Oh.
Is it not the same God?
Hakika ile ni kazi ya Mungu.
Is the night
Mungu amemfanyia, yani kamuumba, kamtengeneza.
man? Deep, sir. Uh-huh.
Sema hakika utukufu ni kwa Mungu.
I'm glad you can relate.
Nina furaha sana. Nina furaha sana kukutana na binti kama yule. Yaani jamaa huyu Pastor Tony akawa anamsikiliza tu. Basi wakawa wanasonga mbele zaidi. Wanarejea kanisani. Sasa leo mama mchungaji bibie amekuja hapa.
Welcome.
Karibu. Yupo na chupa yake ya mafuta ya upako.
What are you doing here?
Unafanya nini hapa?
I brought you lunch.
Anasema nimekuletea chakula cha mchana.
Since when?
Kuanzia lini?
I went to see mommy.
Kwani
Shall I take it home?
nimetoka kumwangalia mama nikasema nikupitishie na chakula cha mchana.
I look like an aura.
Nani amekwambia uniletee chakula cha mchana?
Take it.
Hem, toa chakula chako hapa bwana.
You use your tears and wet my floor.
Nataka toa chakula chako hapa, peleka huko. Allah. Mese. Mama watu kapika chakula, kamletea pasta, lakini pasta hataki hata kusikia habari hiyo.
You better stop.
Akaja Sophie pale anacheka kweli kweli. Wewe ni unacheka? Hey, jamani. Ndio mfukuze mkeo kiasi hicho?
Put your small nyash on top that chair.
Limke lenyewe linene, libaya.
Anyway,
Anyway,
the actors from
basi nimepata hao watu ambao watakuja kuigiza Jumapili.
the pay.
Na hilo ndio jambo ambalo watakiwa uzungumze na mimi bwana. Mambo mengine mengine naletea chakula mimi. Naambia nani anataka kula vyakula vya nyumbani? Ha, basi hakuna shida. Nimepata watu ambao wataigiza.
Going to be.
Anasema hilo ndio jambo jema.
Stop.
Tunataka tutengeneze muujiza mmoja ambao watu wote watasikia na watajua ya kwamba kuna muujiza umetendeka kwenye kanisa letu.
Well, you be.
Basi haina shida.
Small nyash they shake.
Wameshapata waigizaji watakaoigiza katika ibada ya Jumapili hii. Wanataka watengeneze gumzo hapa mjini, watu wajue kwamba lipo kanisa ambalo linatenda miujiza na Mungu anawahudumia watu mahali hapo, lakini kumbe ni miujiza ya kutengeneza. Bwana, hiyo ni sehemu ya pili katika mashine waleta Pastor Dickson kutoka mitaa Home of the Family. Karibu sana twenzetu, tusonge mbele zaidi katika episode